Singizi akaji njaa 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 noma. Si ubwabwa una kakuku. Akakuku kalinona aka. Sasa hata kuniambia karibu, yani ugali chakula tunaletewa kwa kunyatia. Ah, mjini kweli adabu zimeuzwa. Mjini adabu zimeuzwa. Watajua wenyewe. Ni bora nimepata mtoto wangu, wamenisikia wakati na wateta hapa. Hapo wamenisikia. Kakasirika. Sasa akasijuka pilipili, sijui kamchuzi, yani hamna maelezo yoyote. Mate anataka kuruka. Kuku wenyewe ni wale wale kuku mtekwetwa. Kuku linashindwa kutembea ndio mikuku yao.
Ankari. Unakula? Mama, tena wali.
Kana kakuku.
Umekucha.
Unaleta tena. Ngoja kwanza nimalize hapa, alafu tunaendelea nako.
Wewe. Umepika nini mo?
Huu ugali hapa mboga.
Mboga gani hiyo?
Hizi dagaa.
Sikia, sikia. Mwache yale kwanza.
Yaani ngoja kwanza nimalize hapa alafu hapo ni usikaeke mbali. Mimi kwenye kasekta yako siwaangushi bwana mjomba.
Mjomba.
Wewe nisikize mimi. Hebu peleka kwanza jikoni hizo. Peleka jikoni kwanza.
Mjomba nimefurahi bwana.
Ndio.
Yaani haka akajaisha unaleta kengine. Mimi siwaangushi kwenye kasekta yako.
Mjomba.
Shamila, acha ubishi. Si umwambie peleka jikoni au?
Usile ukashiba mjomba eh?
Mimi namaliza vyote wewe unacheza na mimi. Mimi mkulima bwana. Mimi mkulima. Akanijua aka.
Nakujua.
Huyu ndo ananijua huyu.
Nakujua.
Nikimaliza aka alete na kali.
Mjomba. Hivi umemwona mtu aliyekuandalia chakula?
Si aka katoto.
Nani?
Ah, huyu mtoto.
Mjomba wewe kula.
Haya.
Wewe kula tu.
Haya.
Kuoga.
Haya kama mjomba bwana. Mwambie sikuweke mbali.
Sawa.
Katoto kale kafupi kama pikipiki ile ya kuvuta hivi, lakini kanapika. Kanapika. Sio mchezo. Sio mchezo. Hapo hapa sasa urudi kule kijijini tena ukasubiri nini? Maisha huku huku. Yaani kijijini kule kwanza kawali kenyewe. Mpaka kasikukuu. Huku mnatafuna wali mwanzo mwisho. Watoto wa mjini wale wa 2000 wanasema mwanzo mwenga. Ukiliangalia bonge la paja, lakini kumbe ni wale kuku wale ambao mtepwe mtepwe. Mandioka.
Nikwambie kitu Bushra. Michezo bado inaendelea. Kwa sababu hata kile chakula pale mjomba, ile ni michezo. Kwa sababu mimi na wewe tumejua bajeti ambayo tumeiacha hapa nyumbani kwa mchana huu. Na kile chakula mjomba wangu ni nini? Ule wali kuku umetoka wapi? Ndio maana nakwambia kwamba michezo bado inaendelea. Mjomba sijui anataka kitu gani. Sijui mjomba wako anataka roho yangu labda. Sawa, anataka roho yako labda. Basi ni labda nimruhusu sasa achukue roho yako. Unasemaje? Nimruhusu? Kwa sababu sasa anapofikia inakuwa sio haki kabisa. Tumepanga sisi mchana kwa sababu ya ujio wa mjomba wa haraka haraka, basi tupike vidagana hivyo mboga vya majani kidogo. Sasa pale mezani mjomba anakula wali kuku, alafu kisoseji analeta ugali dagaa. Ule wali kuku umetoka wapi kama sio michezo yake mwenyewe? Mjomba ananitesa sana.
Ndio nikwambie ukweli. Mjomba wako ananitesa sana. Wote tuna wajomba lakini hapana. Kwa kwako amezidi.
Mume wangu, naomba nikupe maamuzi yangu. Naomba talaka yangu.
Unasemaje? Wewe una akili wewe? Wewe wakudai talaka? Eh? Wakati hiki kipindi ni kipindi cha mpito, kipindi kigumu ambacho sisi kwenye ndoa yetu tumekubaliana kwamba tutapambana kwenye shida na raha. Inakuwaje unaacha mimi peke yangu? Wewe unataka talaka, kuna bwana umempata mwingine, si ndio? Unataka kuniacha mimi? Sasa hii inajenga picha kwamba hata mimi nikiwa napitia shida kwamba wewe uko tayari kunikimbia mimi, si ndio?
Hapana. Mume wangu, wewe umetoka kuniambia kwamba unateseka, mjomba wangu amezidi, sijui anafanyaje. Sasa maana ya kuniambia kwamba mjomba wangu amezidi ni nini? Na maana si umechoka?
Ndio udai talaka? Ndio udai talaka? Sisi tumekula kiapo kwa shida na raha. Sasa hizi si ndio shida zenyewe? Sinabidi tupite pamoja. Mimi nilikwambia nataka nikuache. Kwa nini wanakuambilia kudai talaka? Kuna kitu gani hapa katikati, si ndio? Umepata mtu. Umenichoka mimi, si ndio? Ushura. Nateseka yote mimi kwa ajili yako. Lakini napiga moyo konde. Mimi ndio labda ningetakiwa nitoe kauli hizo, labda nikuache mke wangu. Lakini bado napambana na wewe katika shida zote hizi hapa. Mjomba wako ndio anatutesa. Lakini mimi ninasimama na wewe mke wangu. Kwa sababu najua kabisa wewe huna makosa. Mjomba wako ndio mwenye makosa. Leo unakuja kudai talaka. Kosa langu liko wapi mimi hapa? Sikia. Kwenye hili tunahitaji kushinda, sio kushindwa. Tena kushinda tukiwa pamoja.
Yaani akakajumba kwa kura. Ah! Tanenepa kweli, anatoka Mwarabu anaingia tofali. Tunaingia tofali dagaa, tofali dagaa. Mwarabu na kuku, tofali kwa dagaa. Nitanenepa. Tanenepa mwaka huu. Nitarudi kuwa munene. Naonekana ulikuwa mtundu mtundu umejaa misuli. Afrikasi wanasema upande kachanganya na kuku wa kienyeji, kakuku wako kanawafanya wanafunzi wanabebwa bebwa.
Mjomba, acha.
Nini?
Acha usile.
Mbona karibia kushiba sasa? Ha! Ha! Aya, kamujanga mjomba. Ah, mama yangu, akispendency tayari, kidole tumbo tayari hapa. Akispendency. Hii michanga mjomba.
Mjomba, mimi niliajua mapema hayo. Usile mjomba, acha.
Mjomba nakula mchanga umenipita hapa. Haiwezekani yani kamjomba bwana. Umeona mimi nilikuwa nakula kaubwabwa, kaubwabwa kabisa na kakuku kamenona. Ghafla nakula najikuta nakula mchanga. Nakula mchanga mjomba. Mjomba alishagundua sasa. Wewe ushajiunga kwenye chama chenu cha masuti suti yako. Unataka kunichukua na mimi?
Hapana mjomba.
Ah, wewe usiongee tena bwana, usiongee. Mimi na kasira mjomba. Na kasira. Hey, mimi nilikuwa nakula wali kabisa, wali na kakuku. Nakula kaubwabwa kale, nakula kaubwabwa. Ghafla naona kamebadilika, kamekuwa mchanga. Kuku kanona hivi kawa muti mkavu. Huyo anataka kunichukua mimi? Kinachoendelea nini mjomba? Eti kinachoendelea nini mkwe?
Mkwe.
Mjomba, hii nyumba ni mpya. Of course kwamba hatujafanya zindiko lolote, ndio maana mambo hayo kidogo yanajitokeza mjomba wangu. Lakini nasema tu kwamba
Hapana, sio kazindiko bwana. Wewe unataka kunichukua mimi? Haiweze, wewe huyu kashajiunga kwenye vyama vyao vile. Haiwezekani wewe leo tayari ana kajumba pale, hapa ana kajumba tayari ushakuwa katajiri. Mimi mwenyewe na umri wangu huu ninavyokuambia. Umeona bado nina kajumba kanyasi. Yeye siku mbili tu tayari katajiri. Wewe unataka kunichukua mimi?
hapana mjomba.
Sasa usimwambie tu ukweli.
Mwambie niambie ukweli. Kaambie kaniambie ukweli.
Jikaze kidogo basi.
Niambie ukweli. Niambie ukweli sasa.
Niambie ukweli.
Mjomba, hakuna kitu kinachoendelea. Mimi nadhani hatajirudia tena haya mambo.
Ukweli gani? Hebu niambie ukweli gani? Ukweli gani anataka kuniambia?
Alafu wewe nani wewe?
Wewe tulia wewe kama mjomba bwana, niambie ukweli gani?
Yaani kuhusiana na hii nyumba tu.
Ehe.
Umesikia sasa hapo mjomba? Unajua kwa sasa hivi unaweza ukaviona vitu vya ajabu kwa sababu haujazoea, lakini sisi wenzako tumeshazoea. Kwa hiyo wewe utafika tu sehemu na wewe utazoea.
We kelele wewe, wewe una kakili wewe kakunishauri mimi? Wewe ungekuwa na kakili wenzako wanalala ndani wewe unalala nje pale. Mimi nizoee mambo ya kibwagebwage haya. Kwa hiyo unajua kinachoendelea. Eti kuna nini kinachoendelea?
Hamna kitu mjomba.
Kuna nini kinachoendelea mkwe? Ongea.
Mjomba nini? Mjomba kulikoni? Mjomba kitu gani? Mwambieni kitu. Tayari Mkojani kashatimba tena hapa nyumbani. Na sasa hivi amekuja na mbinu mpya. Amekuja na mbinu ya mtekenyo, si ndio? Tuweni makini. Sawa? Mnapolala laleni na nguo zenu, laleni na vipenzi. Wewe Bushra, mwambie mjomba mimi mkwewe. Samahani. Asivuke mipaka, mwambie mjomba.
Kana nitekenya bwana, kana nitekenya bwana, kana nitekenya. Unajua kila saa ninavyozidi kwenda, yaani hii nyumba nazidi kujisikia raha. Yaani kuna vitu vingine harufu inachangamsha, nyumba imechangamka haipoi. Mwanzo mwisho likatoka hili likaingia hili mzee. Mzee alikuwa anaruka yule mzee, alikuwa chuma moja. Naona vile vidole vile.
Hivi wewe Chandimu una akili sawa sawa wewe? Yaani wewe baada ukae muonee huruma yule mjomba wa watu ndio kwanza unakuja unajichekesha chekesha unatuletea mambo yako ya kijinga jinga. Wewe una akili wewe chizi wewe? Au ndio unakuanza? Wewe na sisi na yule anko inabidi tukae chini tufikirie tunafanyaje. Unakaa unakuja unajichekesha chekesha yani huna hata habari yani. Yaani kwako hajakustua, si ndio? Wewe chizi.
Kumbe wewe alafu kisoseji una akili. Mbona ukiangalia linajichekesha kwa tafikiri mtoto wa kike. Sasa kilichomkuta mjomba ule unaona ni kizuri. Yaani ghafla tu mtu kadondoshewa wali nyama tena ya kuku. Dakika sifuri wali unabadilika umekuwa mchanga. Kipande alikokishika kimekuwa kipande cha mti. Afu wewe tunajichekesha.
Yaani nyinyi kwa sasa hivi ni wape tu somo dogo, mnaweza mkaniona mimi ni mtu wa ajabu, lakini muda unavyozidi kwenda mtakuja kunielewa ni kitu gani ninamaanisha. Yaani huu mchezo ulifikiri unataka hasira, wala hauwataki hasira wala hautaki pupa. Yaani taratibu kwa uhakika wazee, mtazoea tu kama mimi nilivyozoea.
Nisikilize. Nisikilize basi. Nisikilize. Si ulikuwa unaona mimi nataka kuondoka? Unajua kilichonirudisha ndani? Hujui eh? Sasa nakupa hii. Mimi si nilikuwa naondoka. Ile kufungua geti Hamadi, Mkojani huyo hapa.
Kwa hiyo ndio maana kumbe tulirudi.
Na sio kwamba nimerudi kwa kupenda, nimerudi ndani kwa amri.
Kwa hiyo ulikutana naye kabisa pale getini.
Sasa wewe endelea tu kujitoa akili. Litakukuta jambo.
Jishikilie.
Halafu na wewe kisoseji wewe, angalia na ule ufupi wake hajulikani amepiga magoti au amesimama. Acha kunizoea zoea, si nilikutongoza ukanikataa wewe.
Majungu mnayopika yanapita kama moshi nyie. Mimi najivunia alichonipa Manani nyie. Kama mwaona uchungu pandeni juu mkazibe nyie. Mwanikera bure, mwanikera bure, na mie sio levo yako nasema.
Umekucha. Niambie.
Kwema.
Uko poa?
Nilewe, nipeni pombe nilewe, kisha nifunge mtaja nikaucheze msewe.
Vipi?
Fresh.
Anko hajaruka bana?
Sijamuona toka asubuhi nilivyoamka, sijamuona.
Hmm? Sijamzoea hivyo. Kulikoni?
Labda kwa sababu ya uchovu.
Uchovu wa safari. Wakati jana kaja mapema kabisa, maana sikapumzika muda mrefu. Eh?
Huwezi jua usiku mrefu.
Mm. Eh. Anko.
Mkwe.
Bwana, wananiita Mkojani bin Darwesh Tara Bushi Kifaru Balozi kutoka Vikindu New Village. Vikindu New Village, ukifika pale Vikindu mwisho unapiga simu namba, utapata usafiri wa kutoka pale mpaka mradi ulipo. Na uzuri wa mradi huu wa Vikindu New Village una huduma za kijamii. Nikisema huduma za kijamii namaanisha kama vile umeme, maji, hospitali pamoja na nyumba za kuabudia.